Ni nini? Nini maana sifa? Hivi ukisikia sifa ni nini? Nani anaweza kutuambia sifa? Maana ya sifa kwa kifupi sana. Maana ya sifa ni nini? Tunasema tunamsifu Mungu. Mungu wetu aketie juu. Anasifiwa, anastahili kusifiwa, kuabudiwa. Nini maana ya sifa? Haleluya. Haleluya. Nani atusaidie haraka haraka? Kwa jinsi kilivyo au kwa jinsi ambavyo kipo, kwa sababu kuna maneno unayopewa yakawa kwa ajili ya ubaya na kuna maneno unayopewa kwa ajili umetenda uzuri. Bwana Yesu asifiwe. Maneno unayotamka au anayotoa mtu kwa ajili ya kukisemea kitu fulani, kwa ajili aidha kukitukuza, aidha kukisemea vibaya, kwa namna yoyote ile ambavyo inaweza kukisemea, hiyo ni maana ya sifa. Sasa inaweza ikawa sifa kwa ubaya ama sifa kwa uzuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mfalme Yesu asifiwe. Inaweza ikawa kwa ubaya ama kwa uzuri. Ndiyo maana sifa. Sifa ni kitendo cha kutukuza, kuinua, kuadhimisha. Kitendo cha kutukuza, kuinua, kuadhimisha, kushukuru kwa sababu ya yale yaliyotendeka. Bwana Yesu asifiwe. Kushukuru kwa sababu ya yale yaliyotendeka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sifa ni kitendo cha kutukuza, cha kuinua, cha kuadhimisha na kushukuru kwa sababu ya kile kilichotendeka. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuangalie maana ya dhabihu. Maana ya dhabihu. Dhabihu ni nini? Dhabihu ni nini? Dhabihu ni nini? Yes. Dhabihu ni nini? Dhabihu ni sadaka inayotolewa kwa unyenyekevu mbele za Bwana, ambayo haina fidia nyingine zaidi ya kuitoa yote. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Dhabihu ni sadaka inayotolewa mbele za Bwana, haina fidia yoyote zaidi ya kuitoa yote. Haina fidia yoyote. Hakuna kitu unaweza kufanya kikafidia hiyo dhabihu. Ni mfano wa dhabihu aliyotoa Yesu ya damu yake ya thamani. Yesu alitoa damu ya thamani. Ile ni dhabihu ya hali ya juu ambayo hakuna ambaye ashawahi kuitoa tena tangu kumeumbwa misingi ya ulimwengu huu. Dhabihu ya damu ya Yesu ni dhabihu ya kiwango cha juu, cha juu kuliko dhabihu zote, maana ni damu ya Mungu aliamua kuitoa hadharani kwa ajili yetu sisi wote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuone maana ya dhabihu kwa kidogo, kwa sababu tukiongelea habari ya dhabihu ya damu ya Yesu watu wengi wanaijua. Haleluya. Wangapi tumeokoka hapa? Haleluya. Wangapi tumeokoka? Kwa maana hiyo tunaposema habari ya dhabihu, kila mmoja anajua damu ya Yesu ni dhabihu iliyotolewa kwa ajili yako wewe na mimi, si ndio? Sasa unapokuja kuiweka katika uhalisia, dhabihu ya sifa ina maana gani? Dhabihu ya sifa ina maana gani? Ni sadaka inayotolewa kwa njia ya sifa kwa kiwango ambacho yote yaliyoazimiwa, yaani yote yanazimwa, ila sifa za Bwana zipae. Ni sadaka inayotolewa kwa njia ya sifa kwa kiwango ambacho yote yamezimwa, ila sifa za Bwana zipae, au utukufu wa Bwana uadhimishwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Ni sadaka isiyoangalia nyakati wala mazingira. Dhabihu ya sifa ni sifa unayotoa, haijalishi kuna hali gani, haijalishi ni nyakati gani. Alafu ni moja unayotoa ambayo haina kufidia. Tumesema katika ile dhabihu kwamba unatoa fidia na hakutawahi kutoa tena kama hiyo. Ndio maana ya dhabihu. Sasa inapokuja katika sifa, unatoa sifa kiwango kwamba hautawahi kutoa kama hiyo tena. Haleluya, haleluya, wana sifa. Haleluya, wana sifa. Haleluya, wanakwaya. Haleluya, wanakwaya. Haleluya, wateule. Bwana Yesu asifiwe. Unatoa kiwango gani katika sifa mbele za Bwana? Unafika mahali hapa kwa kutoa kiwango gani cha sifa mbele za Bwana? Yes, ndiyo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Je, jiulize, sema mwenyewe moyo, natoa kiwango gani mbele za Bwana? Sema mwenyewe, natoa kiwango gani mbele za Bwana? Natoa kiwango gani cha sifa mbele za Bwana? Maana tunaongelea leo dhabihu ya sifa. Katika kile kitabu cha Waebrania 13:15 Biblia inasema, basi kwa njia yake yeye na tumpe Mungu dhabihu ya sifa daima, yaani tunda la midomo iliungamayo jina lake. Ninarudia tena, basi kwa njia yake yeye na tumpe Mungu dhabihu ya sifa daima, yaani tunda la midomo iliyoungamayo jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika yeye, katika njia zake tumpe Mungu nini? Tumpe nini Mungu? Dhabihu ya sifa. Dhabihu ya sifa, alafu sio nini? Sio sasa hivi, sio jana, sio leo tu, daima. Daima, kila itwapo leo tumtolee Mungu dhabihu ya sifa. Tunaelewana wapendwa? Tunaelewana wapendwa? Anasema ni daima, anasema ni kila itwapo leo, anasema ni nyakati zote tunampa nini? Dhabihu za sifa kwa midomo, kwa tunda la midomo yetu. Sifa zinatoka kwenye kinywa chako, tunda la mdomo wako. Sasa tunapoangalia katika hiyo dhabihu ya sifa, kuna vitu vikuu vitatu, na hata nilisema tulipokuwa tunamshukuru Mungu kwenye somo la shukrani. Dhabihu ya sifa ama sifa kwa ujumla wake inahitaji vitu vitatu muhimu. Tunasema kinahitaji moyo, inahitaji mdomo, ulimi, na inahitaji nini kingine tulisema? Yes, inahitaji nini? Tulisema cha kwanza, unapoenda mbele za Bwana, unapoingia mbele za Bwana, umefika malangoni mwa Bwana, hakikisha moyo wako umeshikamana na kuambatana na Bwana. Moyo wako anautamani sana, anautaka moyo wako katika sifa. Cha pili, midomo yako anaitamani sana, ambao utatumia kwa ulimi wako kutamka sifa zake. Cha tatu, viungo vya mwili wako anavitamani sana. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunaweza tukaangalia, anasema katika Biblia ile 33 Zaburi 1, anasemaje? Ni mstari tunaopenda sana na ningetamani wote tusome. Zaburi 33:1. Tumefika tusome wote wote wote, maana tunapenda Tunapenda kumsifu Mungu. Na unapomsifu Mungu, je, ni nini kinatangulia? Nini ni cha mbele? Tumefika? Tufungue Biblia. Wengine walipofika wakazifunga wakatulia, nafundishwa. Na wewe leo unanifundisha. Tumefika, haleluya. Tusome kwa pamoja Zaburi 33:1. Mpigieni Bwana vigelegele, enyi wenye haki. Wenye haki ni mimi na wewe. Pigie Bwana kigelegele. Pigie Bwana kigelegele. Pigie Bwana kigelegele. Pigie Bwana makofi. Pigie Bwana shangwe. Pigie Bwana matendo makuu. Anasema mpigie Bwana makofi, vigelegele. Maana yake ni nini? Kwa sababu kusifu kunatupasa sisi tulio wanyofu wa mioyo. Moyo wako, moyo mnyofu, moyo uliopondeka, moyo ulionyenyekea, moyo uliotubu, moyo usio na dodosa dodosa, walakini uko mbele za Bwana una hofu, unaogopa. Uko mbele za Bwana kama umekuja mahali hapa umeamua kumtafuta Mungu, siku ya leo ni siku yako ya ibada, uko mbele za Bwana, moyo wako ushikamane na Bwana. Anasema njooni wote. Hajafanya yaani wasema njooni wa Afrika wote, njooni wazungu wote, njooni Wajaluo wote, njooni Wapare wote, njooni Wamasai. Alisema njooni wote, maana hana mtu aliyembagua. Wenye kulemewa, wenye kulemewa. Kuna shida zako huko, umefika hapa, si umelemewa babu? Na Bwana akiketi, kuna matokeo. Haleluya! Bwana akiketi katika sifa, kuna matokeo. Kuinua, kusema kupiga magoti mbele za Bwana. Soma Zaburi 95, 95, tusoma haraka 95 5 6. No, 6 7. Zaburi 95:6-7. Njoo tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba, kwa maana ndiye Mungu wetu na sisi tu watu wa malisho yake. Tuje tumwabudu, tumsujudie, tupige magoti mbele zake, kwa sababu sisi ni watu wake. Haleluya! Unapokuja mbele za Bwana, wewe ni mtu wake, wewe ni malisho. Muda wote anakuvuna, muda wote anakuacha. Taka ustawi stawi akupate ukiwa na mnono mnono, anakuacha. Akisema umeshakuwa mkame, kaufu jangwa, na kutoa wewe unifai tena. Sasa yuko hapa, unaponyoosha mikono, unapopiga magoti ni ishara ya kuadabu. Unatoa adabu yako, unaachia heshima yako mbele za Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Mi binti yangu akinipigia magoti akinipa kitu, hata kama alikuwa nimenuna na namwambia tu asante, umejitahidi. Yaani nasikia raha, yaani naoga nasikia raha na kangaika kabisa, nasema asante. Yaani namna hii mimi nasikia tu hivi. He, Mungu wetu namna gani anajisikia? Haleluya. Wewe jiulize tu, unajisikiaje vizuri vile nikifanya hivi? Max, unajisikiaje? Na huyu tu ni mtu wa kawaida huyu. Ni mtu wa kawaida kabisa. Amepakwa mafuta na Bwana, muimbie Bwana. Hapo ndipo alipo. Je, kuhusu Mungu? Tusione ni vitu vya kawaida. Tusione hivi vitu tunavyoambiwa. Ninasema wanaume kama kawaida. Msione ni kama kawaida yenu. Jioneni kama ilivyo ugumu wenu. Kama ulivyo ukame wenu. Kama mlivyoamua kuingia na kutoka vilivyo hivyo. Yaani mazingira hayo ni hatari. Mazingira ya wanaume wa kisasa ni hatari sana. Alafu Biblia haina shida, maana imeongelea sana kuhusu wanaume kuliko wanawake. Haleluya. Imeongelea wanaume sana kuliko wanawake. Kwa hiyo hamna mahali pa kujitetea. Hamna mahali pa kujitetea. Tulishamalizana na nyie.
Sisi tuendelee na gwaride letu hapa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee na gwaride. Yaani wakati yuko mbele ya mfalme, wewe endelea mama. Wakati unapotembea kamba zinachiwa. Wakati unapotembea mambo yanachiwa. Unapoguswa, mimi nampenda mama Magi, hata kama hataki kucheza nakuja nakufanya hivi. Alafu anakufanya hivi, rafiki utaamka tu. Anakugusa tu. Yaani sijui kuna shida gani hapo. Hata mwanaume mmoja ukiona mwenzako amezubaa, unachukua bana tuende. Jamani, moto huambukiza moto. Haleluya. Moto huvuta moto. Usitegemee tu utakapo namna hiyo iende namna ile. Haleluya. Kupiga magoti mbele za Bwana ni kitendo kizuri. Sasa tunafanyaje? Tunafanyaje mbele za Bwana? Tunafanyaje mbele za Bwana? Nini kinatokea? Nini kinatokea? Anasema katika Filipi ile 2:10, inasema nyakati zote tutimize wokovu wetu kwa kuogopa na kutetemeka. Nyakati zote tutimize wokovu wetu. Wafilipi 2 ile ule mstari wa 12 inasema nyakati zote tutimize wokovu wetu kwa kuogopa na kutetemeka. Unapokuwa mbele za Bwana ni kuogopa na kutetemeka. Haleluya. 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 Unaposikia, unajua kuna mwingine huwa haelewi kama Roho Mtakatifu ameshuka. Yaani kuna watu ni wakame kiasi kwamba haelewi akiwa ameshuka Roho mwenyewe, lakini bado anasaidiwa na madhabahu. Unasikia tu mnasema Roho wa Bwana yuko mahali hapa, Roho wa Bwana yuko mahali. Bado unaangalia umuone katika lile wingu ambalo lilimbeba upepo wa kisulisuli ukusanya Elia. Wewe unasubiria ule upepo, lile wingu ndo unataka lione hapa. Rohoni mpendwa, rohoni ndiko anakoshuka. Hashuki kwenye hiyo suti, hashuki kwenye hicho kitenge. Hawezi kushuka kwenye hivyo vitu, ni vichafu, havifanani na ule utakatifu wake. Anashuka katika hiyo roho ambayo imekubali. Baba umeshuka huko, nikumbuke. Umeshuka huko mahali na unasikia umeshuka. Bwana umeshuka, na mimi ndani yangu shuka. Ingia ndani yangu. Unajua kuna namna ya kutamka. Hatujui tu kutamka na hatujui kuendana na lile neno. Haleluya. Haleluya. Hatujui kutamka na hatujui kuendana na lile neno. Hatujui kuogopa, hatujui kutetemeka. Huko kanisani hapo unaweza ukatuma message ukaongopa hapo hapo. Cha cha cha, maliza tu kitu cha kawaida simple, alafu kitu kidogo sana kinafanya hata ibada imeharibika yote. Hivi mara ya mwisho vipi hivi ulikesha, mbona hujimkesha? Ya. Sema tu uzembe basi, uzembe wangu. Unajua sababu zikiwa nyingi anasema huyu anajitetea sana. Yaani mimi nimeshindwa, Mungu anisaidie, niombee. Hakuna ambaye hapendi kwenda mbinguni. Haleluya. Hivi nani anayependa kuchomwa moto hapo? Hivi nani jamani? Hivi mimi sivopenda huo moto. Si kwanza sitaki hata kusikia harufu. Moto tu wa kawaida tu, maji yakikuchoma. Yaani sasa umeandaliwa kwa ajili ya wale ambao sio watii. Wale ambao hawataki kufatana na jinsi Mungu anavyo. Wale ambao wasiogopa, wasiotetemeka. Wale ambao wameshika vitu vyao. Umefika hapo umeshika ulichonacho, huna baya. Ukifika mahali hapa mwadhimishe Mungu. Ukifika mahali hapa ni sifa. Sifa za mahali hapa nakwambia sijawahi kuona tangu nimezaliwa. Tangu nimeingia madhabahuni nishawaambia. Nimeshafika sehemu nyingi nikatembea, lakini hapa tunamsifu Bwana. Mshangilie Mungu wetu. Mshangilie Mungu wetu. Yaani kwa namna hii ambapo zinapigwa ngoma hapa, watu wanaimba hapa, alafu jinsi wa mama anavyocheza hapa. Alafu unategemea ukutane na muujiza wa kuokota pesa tu. No way out. Muujiza ni huu ambao unakutana nao hapa live. Hakuna muujiza mwingine. Tungewaza kwamba muujiza wangu niko kwenye sifa, tungeng'ang'ana sana kwenye sifa. Mtu unaimba, mtu anaangalia juu hivi. Yesu anaangalia juu. Si unajua sisi tunaoimba huko mbele tunazungumza. Tusamehe, msije mkasema hivi. Tunazungumza kwa sababu ni watu wetu, tunawaona wengi. Haleluya.
Haleluya. Kwa hiyo na hivyo tena mimi ni mwalimu, nisamehe kwa sababu nagusa pale ninapoona nagusa. Na mimi mnihurumie, maana na mimi nafundishwa na Yesu. Na mimi mwenyewe nafundishwa. Kwa hiyo ninapoona udhaifu huku nasema Mungu siwe kama hivi. Namsaidie yule naye asiwe kama vile. Mungu sitaki kuwa kama yule. Msaidie naye. Yaani hivyo tunapoona tunaanza kuimba, tunaanza kuombea. Haleluya. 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 Wakati unaacha kuimba, unaanza kuombea mtu. Sasa muangalie hapo jinsi ilivyo. Maji aache kurukaruka, aanze kufikiria ulioshika. Sasa hapo ataanza kufikiria vitu vingi na ibada itaanza kuharibika. Haleluya. Kulala na kugaagaa mbele za Bwana. Hiyo ni muhimu sana. Hiyo ni muhimu sana. Alishuka na kugaagaa Joshua. Joshua katika ile sura ya Joshua 5:13, 14 tunaenda kumalizia. Tunapomwadhimisha Mungu wetu, kuna vitu vinatokea, vitu vya ajabu, mambo ya ajabu, nguvu zinaachiliwa, vibali vinaachiliwa, neema ya ajabu inaachiliwa, na haubaki tena kama hivyo ulivyo, maana anakuwa yuko mahali hapo. 5:13, 14 Joshua, Biblia inasema ikawa hapo Joshua alipokuwa karibu na mji wa Jeriko, akainua macho yake na kuangalia, na tazama, mtu mume akasimama kumkabili mbele yake, naye alipokuwa na upanga wazi mkononi mwake, Joshua akamwendea na kumwambia, je, wewe u upande wetu au upande wa adui zetu? Akasema la, mimi. Akasema je, wewe, akasema 14, akasema la, akasema la, lakini nimekuja sasa nili amri la jeshi la Bwana. Joshua akapomoka kiusouso katika nchi, naye akasujudu, akamuuliza Bwana wangu, ananiambia nini mimi mtumishi wake? Haleluya. Huyo amri wa jeshi la Bwana akamwambia Joshua, vua viatu vyako miguuni mwako, kwa kuwa mahali hapa usimamapo ni patakatifu. Joshua akafanya hivyo. Haleluya. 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 Ninarudia hapo maana kuna kitu kinafunguliwa. Anasema hiyo 13. Ikawa hapo Joshua alipokuwa karibu na mji wa Jeriko, akainua macho yake na kuangalia, na tazama, mtu mume akasimama kumkabili mbele yake, naye alikuwa na upanga wazi mkononi mwake. Joshua akamwendea na kumwambia, je, wewe u upande wetu au upande wa adui? Akasema, la, lakini nimekuja sasa nili amri wa jeshi la Bwana. Joshua akapomoka. Joshua akapomoka, Joshua akasujudu, akashuka uso uso mpaka kwenye nchi, akasema uso uso hata nchi, naye akasujudu, akamuuliza Bwana wangu aniambia nini mimi mtumishi wake? Huyo amri wa jeshi la Bwana akamwambia Joshua, vua viatu vyako miguuni mwako, kwa kuwa mahali hapa usimamapo ni patakatifu. Joshua akafanya. Aliposujudu, aliposalenda, alipoamua kusema mimi sio kwamba nimetumwa ili nisimame kuwapeleka hawa Wanaisraeli mahali fulani, alisujudu na kushuka na unajua maana kupomoka jamani. Yes, haleluya. Natamani ningekuwa na mfano, lakini mfano huo sina, maana Roho Mtakatifu ana namna ambavyo anaweza kutusaidia kusimama mbele za Bwana tunapomwadhimisha. Siwezi kutoa mfano wa Joshua, lakini Biblia inaposema akapomoka uso uso akasujudu, ina maana alishuka mpaka chini. Kitu kinatokea, Mungu anampa maelekezo. Baada ya kukiri, baada ya kutii, Mungu anampa maelekezo. Haleluya, haleluya. Kumbe katika sifa unaweza ukapewa maelekezo yako kabla hata mchungaji hajaanza kugusa maiki, kabla hata hujaanza kunyanyua mikono yako. Haleluya. Kabla hata hujaambiwa sijui nini, hapo hapo tu kwa ile ishara kusema ninashuka, ninapomoka. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaangalia katika Wafalme wa Pili, katika Nyakati wa Pili.
Nyakati wa Pili, tutaongea kwa kidogo sana. Nyakati wa Pili 20:18. Kuna kitu anasema pale cha ajabu sana. Kwa ule tu utii na unyenyekevu walishinda vita. Wana wa Israeli walishinda. Hakutumia masilaha, hakutumia vitu makubwa makubwa, wala kuhangaika na sijui jeshi langu likoje, sijui ni hesabu 200 nipunguze 300. Ule utii mbele za Bwana. Nyakati wa Pili 20:18. Biblia inasema Yehoshafati akainama kichwa kifulifuli, wakaanguka mbele za Bwana. Yuda wote na wakaao Yerusalemu wakimsujudia Bwana, na Walawi na wana wa Kohathi na wana wa Korahi wakasimama ili kumsifu Bwana Mungu wa Israeli kwa sauti kuu sana. Wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Na walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda nami wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyodhibitika. Wakaamini manabii wake, nao watakavyofanikiwa. Naye alipokwisha kufanya shauri na watu, akawaweka wale waliomwimbia Bwana na kumsifu katika uzuri na utakatifu, wakitoka mbele ya jeshi na kusema, mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Nao walipoanza kuimba na kusifu, Bwana akaweka waviziao juu ya wana wa Amoni na wa Moabu na wa mlima Seiri waliokuja juu ya Yuda, nao wakapigwa. Waliokuja juu nyuma, walokuja ili kwa ajili ya kuharibu lile jeshi, kwa ajili ya kushinda ile vita, wao ndio wakapigwa. Na wao walikuwa sema, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, maana fadhili zake. Hawajatumia upanga, hawajatumia bunduki, hawajatumia magogo, hawajatumia nini, walitumia kinywa na shukurani kutoka kwenye moyo. Haleluya, haleluya. Tunapomwimbia Bwana, tunapomsifu Bwana, jiachie mbele za Bwana, jiachie mbele za Bwana, jimimine mbele za Bwana. Usisubiri vitu vingi vikushawishi, wala usisubiri maneno mengi uambiwe, wala usisubiri mambo mengi ya sasa sijui nini. Maneno ya kinywa chako ndiyo ambayo Mungu anatamani yakitoka kwenye kilindi cha moyo wako. Haijalishi mwanangu amekuwa wa mwisho, haijalishi nateswa na dhiki ya dunia hii, haijalishi, lakini unapokuwa mbele za mfalme, utukufu wako wewe umsifu Bwana. Utukufu wako wewe, una utukufu wako Mungu amekupa. Jinsi tu alivyokuumba hivyo ulivyo, amekutukuza. Jinsi amekupa tu hiyo muonekano, hiyo sura. Kuna kitu unacho cha tofauti na mimi, una kitu cha tofauti. Huo utukufu huo ndio Mungu anataka utumie huo kumsifu. Haijalishi mazingira, haijalishi chochote. Haleluya, haijalishi chochote. Tunapokuwa mahali hapa, tumia fursa. Mimi nasema tumia fursa, maana kuna kipindi unakuwa huwezi hata kurukaruka. Kuna kipindi huwezi kurukaruka. Kuna kipindi utakuwa mzee huwezi kurukaruka. Kuna kipindi unaumwa uko hoi style huwezi hata kusimama, huwezi. Lakini ukiwa hapa mpendwa, anasema nashikamana na hali ya hewa. Nashikamana na hali ya hewa. Wingu limeshuka namna hii, usisubiri tu limeshuka. Wewe ukishaona pamepambana na unapambana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema katika Zaburi 22:3-5, Mungu wetu huketi katika sifa. Mahali hapa Mungu wetu anaketi. Mahali hapa Mungu wetu anaketi. Haleluya. Sifa tunapoimba hapa, Mungu anaketi, anashuka. Kwa hiyo usisubirie subirie mambo mengi ili usemeshwe hiki, ili uambiwe hiki, hata tu vile jinsi ulivyo. Mwambie Bwana nihudumie. Mwambie Bwana nihudumie. Mwambie Bwana nikumbuke. Kumbuka, nikumbuke.
Wana wa Israeli wakati wamepita katika kipindi kigumu pale Misri, miaka 400 imepita, wanasubiri ahadi haiji, miaka 430, ndipo ambapo katika ile kuomba na ile kuugua Mungu anamwachilia Musa. Na alipomwachilia Musa, Mungu asema nimeshuka na kuwatazama, akawaangalia. Mungu anapokuangalia wewe ana kitu anaona. Haleluya. Kuna vitu anaanza kuona, akianza kuangalia, anaanza kugundua kumbe wewe huna kitu fulani, kumbe wewe huna hiki, kumbe wewe huna hiki, anakupa mpendo anapokuangalia. Sasa Mungu anapokuangalia na maana na wewe nini? Umemwangalia. Imani yako na maana umetumaini kutoka kwake, huna option. Kama una option ya kitu kingine, basi utuambie kwamba ninacho kitu kingine, lakini kwa sababu Mungu anasema nimekutazama, amini katika ule kutazama tuna Mungu umepokea. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Furaha ya Bwana ni nguvu zetu. Haleluya. Furaha ya Bwana ni nguvu zetu, anasema katika kile kitabu cha Nehemia 8:10 kipengele C. Angalia pale, furaha ya Bwana ni nguvu zetu. Ina maana Bwana akinuna hatuna nguvu. Bwana akiwa amekasirika huna nguvu. Na ule ambao umenuna pia huna nguvu. Anasemaje? Pia wewe ambaye huna furaha kwenye huo mwili, huna nguvu. Ndio maana anasema katika ile Mithali 24:10, ukizimia siku ya taabu nguvu zako ni chache. Yaani dhiki yako, shida, magumu, ukija kuzimia, ukijiona dhaifu, ukikosa changamko la rohoni, ukakosa kufurahia wokovu, ukashindwa kushangilia, nguvu zako ni chache. Haleluya, haleluya. Shangilie Mungu wetu. Mshangilie Mungu wetu. Haleluya. Mwambie Bwana asante kwa ajili ya kiungo ulichonipa leo. Mwambie Mungu asante kwa jinsi ambavyo umeniumba kipekee. Mwambie Mungu asante kwa jinsi ambavyo umenipa neema hii. Mwambie Mungu umeniona, kumbe hivi viungo ulivyonipa ni kwa ajili yako mwenyewe, nivitumie kwa ajili ya kukusifu. Iko dhabihu unaotoa kwenye sifa. Hiyo dhabihu unaotoa kwenye sifa inatolewa mara moja. Inatolewa mara moja. Hii ina maana gani? Sio kasema nimetoa Jumapili hii inatosha. Mpendwa, kila unapofika hapa unatakiwa uitoe dhabihu ya sifa kiasi kwamba hautatoa tena. Haleluya. Haleluya. Kila unapokuja mbele za Bwana unatakiwa utoe sifa ambayo hutawahi kutoa tena. Hiyo ndio maana ya dhabihu ya sifa. Haitafidiwa tena siku nyingine, maana hiyo siku nyingine ukija anaachilia sifa nyingine. Maana Mungu wetu anatutoa, anatupeleka nini? Anatutoa utukufu, Anatutoa nini? Viwango, kutupeleka utukufu kwa utukufu. Ategemee eti jana ulimsifu viwango hivi, leo akupeleke chini. No, Mungu anakunyanyua. Juzi ulifanya hivi, leo anasema leo lazima iwe tofauti, sio kama vile. Ndivyo hivyo ambavyo unautamani. Ukifika unasema Mungu, Jumapili ilikuwa hivi, leo natamani tuwe, leo natamani mguso hivi, leo hivyo ndivyo anavyotamani. Maana tuwe na imani. Imani ni matarajio, tarajia ni taraja, ni bayana vile ambavyo havionekani. Unatarajia lakini kiwe bayana, kwa sababu hujakiona, lazima ukiamini. Haleluya, haleluya, haleluya. Shangilie Mungu wetu tena. Najua mnaweza mkatamani kuwa na maswali, lakini kwa leo tunamshukuru Mungu kwa sababu ni siku ya ibada, ni siku yetu ya kumsifu Mungu kwa nyimbo mpya. Biblia inasema tumwimbie Bwana kwa nyimbo mpya, tupige vinubi matari. Katika ile Zaburi 150 anaongelea kwamba tunapomsifu Mungu tutatumia vitu mbalimbali. Kuna vinubi, kuna kuna nini hapo, vitu vimejaa hapa, kuna ngoma. Hivi vyote tutatumia kumsifu Bwana. Tumepewa mikono, tumepewa milunzi, umepewa sauti, hivyo vyote leo uvitumie kumsifu Bwana. Shangilie tena Mungu wetu. Tupate neema ya kuomba kwa ajili ya sadaka.
Na kwa ajili ya kwenda kipindi kizuri cha sifa. Wana sifa, mnaweza kuanza kujiandaa. Tunataka tumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu, asante Yesu. Asante mwenye enzi na ukuu wako ni wa ajabu. Kibali chako kinatisha kama nini. Asante kwa ajili ya mahali hapa tena siku ya leo. Wewe umejitukuza tena, nasi Bwana tunakutamani. Kwa kuwa umekuwa pamoja nasi tena Bwana, tunakushukuru. Umetusemesha kwa habari ya sifa na dhabihu ya sifa. Tukutolee nini Bwana? Mtu mmoja akasema, zawadi gani nikupe Mungu wangu zaidi ya huu moyo wangu? Baba, nikupe nini siku ya leo zaidi ya sifa hizi Bwana? Mbingu zinapojaa hii sifa, Baba unione, utuone watoto wako. Mahali hapa sema Sayuni, hakika nimewaona. Mahali hapa nimewaona watoto hawa, utuhudumie kipekee Bwana. Asante Bwana kwa ajili ya wote walio mahali hapa. Asante kwa ajili ya kusanyiko la watoto wako hawa. Asante kwa ajili ya kila ambaye amesikia sauti hii katika jina la Yesu. Baba, tunaenda kipindi kizuri cha kukutolea wewe Baba, ukasikubali sadaka zetu zitakase ziwe manukato mbele zako Mungu mwenye nguvu. Wewe Bwana ukakubali na kuiponya madhabahu yako. Baba, tunakubariki, tunaenda kipindi kizuri cha sifa. Wewe unaketi katika sifa za wana wako, na mioyo yetu Baba ni meupe, na mioyo yetu tumeifungua kwako, na akili zetu sasa ziko wazi, mwili na kila kitu kiko tayari kwa ajili ya kukusifu wewe. Vyote vinyamaze, ila wewe ukainuliwe. Tukutolee nini Bwana zaidi ya sauti zetu tupaze mbele zako, mioyo yetu ikinyenyekea na kuogopa mbele zako, maana hakuna kama wewe. Ili Bwana utuhudumie, ili Bwana utuhudumie, utuponye Bwana. Ponya sauti ya kwanza, ya pili, ya tatu.